Kuhusu kulinda kondoo wa Kristo. Petro anakiri kwa imani baada ya kumkana Kristo Yesu. Yesu anamuuliza Petro kama anampenda, tena anamuuliza mara tatu. Jibu la Petro ni ndio. Kisha Yesu anamwambia, lisha kondoo wangu. Baba Askofu Musomba, jina lako Musomba, sijui unasomba nini? Basi mimi nafikiri unawasomba watu na kuwapeleka kwa Mungu. Wasombe watu wote wa Bagamoyo wapeleke kwa Mungu. Baba Stefano Musomba, na sisi wote ni kama Petro alivyoitwa kulisha kondoo wa Kristo. Tufanye hivyo kwa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Sote tulisema ndio kwa namna moja au nyingine. Wewe wajua kwamba tunakupenda. Maaskofu tulisema ndio, mapadre walisema ndio, mashemasi wamesema ndio, watawa kwa nadhiri zao wamesema ndio, watu wa ndoa wamesema ndio. Sote kwa namna moja au nyingine tulisema tuko tayari, ndio, tuko tayari kulisha kondoo wa Kristo. Kuwalisha kondoo, Yohani sura ya 21 mstari wa 16, sio kwa mkate na ekaristi tu, bali chakula cha kimwili pia. Tufanye hivyo kwa kuwalisha wenye njaa na kuwasaidia maskini na wasio na makazi, kuwahudumia wagonjwa na wazee kwa heshima. Tuwaimarishe wanyonge kwa utetezi na kuwatia moyo waliokata tamaa. Kile tunachoadhimisha katika liturujia lazima kionekane katika maisha yetu. Kama katika Ekaristi tunashiriki mwili na damu ya Kristo, ni lazima twende tukawalishe wenye njaa na kuwanywesha wenye kiu. Kama tukipeana amani kanisani, lazima twende tukafanye kazi ya haki na amani katika ulimwengu uliojaa chuki, usaliti, uonevu na dhuluma. Huku tukisikia maneno ya upendo, faraja na amani, twende tukaonyeshe hayo kwa matendo kwa wanaokandamizwa na waliokata tamaa katika maisha. Tukinyanyuliwa kwa neema ya Mungu, nasi tuwanyanyue wenzetu waliobanwa na hali ngumu za maisha.